Yeah, that's what they say to rape victims. Use to identify yourselves. Who are you? Who are you?
Mkutano wa hadhara uliofanyika katika mji wa Idaho, jimbo la Idaho nchini Marekani, uligeuka kuwa wa vurugu na machafuko baada ya mwanamke mmoja kuondolewa kwa nguvu kwa sababu ya kupaza sauti na kuingilia wazungumzaji. Tukio hilo lilitokea wakati wa mkutano uliokuwa umeandaliwa kwa lengo la kujadili masuala muhimu ya kijamii, lakini hali ilianza kubadilika pale mwanamke huyo alipoanza kupinga kwa sauti kubwa maoni yaliyotolewa na baadhi ya wazungumzaji. Mashuhuda wanasema kuwa mwanamke huyo alikuwa na hisia kali kuhusu mada iliyokuwa inajadiliwa na kusita kupinga kwa sauti kubwa, jambo lililowalazimu walinzi wa usalama kuingilia kati. Video za tukio hilo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha jinsi walinzi walivyomvuta mwanamke huyo kutoka kwenye ukumbi huku akijaribu kujitetea na kupinga kuondolewa kwake. Baadhi ya wahudhuriaji wa mkutano huo walionyesha mshangao na hasira juu ya jinsi tukio hilo lilivyoshughulikiwa, huku wengine wakisema kuwa hatua ya kumwondoa kwa nguvu ilikuwa ya lazima ili kudumisha utulivu wa mkutano. Hata hivyo, tukio hilo limeibua mijadala mikali kuhusu uhuru wa kujieleza pamoja na mipaka yake katika mikutano ya hadhara. Maafisa wa mji huo bado hawajatoa tamko rasmi kuhusu tukio hilo, lakini mjadala umeendelea kushika kasi, huku wengine wakihofia kuwa hatua kama hizo zinaweza kuzuia wananchi kushiriki kwa uhuru katika mijadala ya kijamii. Wakati huo huo, wanaharakati wa haki za kiraia wanaitaka serikali ya jimbo la Idaho kutoa maelezo ya kina juu ya tukio hilo na kuhakikisha kuwa haki za kila mtu zinalindwa katika majadiliano ya umma.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.